Hadhihi almazaim wa suwaru wa ghulu almunharifa inma wujidat ba'da muntasafi alqarni athalith alhijri ala sahihi. Anasema madai haya na aina hizi za ghulu ambazo zimepindukia mpaka zilo, ni ghulu almunharifa ambazo zimekwenda kinyume kabisa, zimepinda. Inma hiya wujidat baada muntasafi alqarni thalith, zimepatikana baada ya nusu karne ya tatu alhijri, hapo kuanzia hapo nusu ya karne ya tatu ya hijri, ala sahihi, kwa kauli ilikuwa sahihi zaidi. Wa mimma yuakidu hadhihi alhaqiqa, na katika yale ambayo anayesisitiza anayethibitisha ukweli huu, annana, ya kwamba sisi la najidu fi riwayatin sahiha almutaallika bitarikhi wa ahwali sahaba, hatuoni katika riwaya sahihi zinazoambatana na historia na mazingira ya maswahaba ma yadullu ala wujudi alkarahiyata almaz'uma baina Ali wa ghairihi min kibari sahaba, hatuoni sisi chuki inayodaiwa kuwepo baina ya Ali na wengineo miongoni mwa masahaba wakubwa wakubwa, kwamba wana chuki baina yao, kwamba ama Abubakar anamchukia Ali, ama Ali anamchukia Abubakari, ama Umar anamchukia Ali na Ali anamchukia Umar. Hatuoni katika riwaya sahihi katika historia na mazingira mazima ya maswahaba, hatuoni ile chuki inayodaiwa kwamba ipo baina ya Sayyidina Ali na baina ya wakubwa miongoni mwa maswahaba, hatuioni. Bal wajadna ma yadullu ala adhimi mahabbatihim, tunaona ukubwa wa mapenzi yao waliokuwa nayo wao kwa wao, libaadhihim baadhi, wao kwa wao, wasuwarun mushrika min al-ithar wal-ikha wal-mawadda wa-nus'i wal-musahara shay al-kathir. Tunaona wasuwara mushrika, aina nzuri inayomeremeta inayong'ara ya nini? Min al-ithari, ya mtu kumpendelea mwenzie kheri zaidi, wal-ikha, na udugu baina yao ambao ni mkubwa sana, wal-mawadda, na mapenzi, wanushi, na kunasihiana, yani kutakiana kheri, walmusahara, na tunaona ule ukwe au ule musahara, ukwe wanaofanyiana, kupeana na kuoana wao kwa wao, shay al-kathir, tunaona kwa ili kwa kiwango kikubwa sana. Tunaona alladhi yaqta'u ma'ahu al-munsif, alladhi yaqta'u ma'ahu al-munsifu al-bahith an al-haqi, na hili jambo bila shaka litaweza kueleweka kwa yakini na mtu mwenye insafu, mwadilifu, tena mtafiti anayetaka haki kuijua, mwadilifu ambaye albahith, yule mtafiti wa haki, kutaka kujua haki, bikadhibi ma yurawaju min abatili aladawa washahna waltabaghud, na uongo ambao uliopambwa kutokana na uzushi, abatil, uongo uzushi, aladawa, abatil adawa, ule uzushi wa wadui uliozushwa au batili wa wadui uliozushwa, washahnai, na ile chuki, shahna, baghdha, tabaghud, shahna tunasema katika lugha yetu ya Kiswahili ugomvi uliopo, na shahna wa tabaghud, na chuki, yani bughdha, chuki ndani ya moyo na ugomvi wa ndani. Mtafiti na mwadilifu anayetafuta haki anatambua kabisa na kile ambacho kimezushwa na kupambwa katika mambo ambayo yamezushwa, batili ya uadui, batili ya ugomvi na chuki baina ya maswahaba, haipo. Huu ni uzushi kabisa. Mwenye kuitambua haki anaitafiti, analijua hili kwamba jambo ni la uzushi na uongo kabisa. Wa min hadhihi suwar almushrika, na miongoni mwa aina hizi nzuri zenye kung'ara ambazo zinapendeza, zinazoonyesha ushirikiano wao wa dhati ambao ni mzuri unaopendeza, ni ufuatao. Tega sikio vizuri. Anasema al-khulafa'u rashidun, makhalifa waongofu, athalatha, watatu, Mwache Sayyidina Ali, Abu Bakarin As-Siddiq wa Umar ibn Khattabi wa Uthman ibn Affan, wote watatu hawa yahuthuna Aliya, walikuwa wakimuhimiza Sayyidina Ali ala zawaji min Fatima, walikuwa wanamuhimiza ende akampose na akamuoe Bi Fatima. Wayusahimuna fi jihazihi wa shahadati alayhi, na wao wakawa tayari kutoa mchango wao katika maandalizi yake Sayyidina Ali na kumtolea ushahidi kwenye jambo hilo la yeye kumuoa Bi Fatima. Hilo jambo wamekuwa wakilihimiza na wakilitaka kwa hamu kubwa kabisa. Qala Ali radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Sayyidina Ali Allah mwiradhi. Maneno haya jambo la kushangaza, yamenukuliwa kitabu cha Amali Tusi kurasa wa 39 na kitabu Biharul Anwari 331 peji 331, kitabu Biharul Anwari ni ukurasa 331. Imenukuliwa maneno haya Sayyidina Ali akisema ya kwamba atani Abu Bakar na Umar, walinijamii Bakari na Umar. Faqala, anasema Sayyidina Ali, wakasema lau ataita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laiti ungemwendea mjumbe wa Allah, fadhakarta lahu, ukamwambia yeye Fatima, ukamtajia bwana, mimi niko tayari kumuoa Bi Fatima, yani mwendee Mtume sama. Wanamshauri, lau ataita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadhakarta lahu Fatima, please Sayyidina Ali, mjaribu kumwendea Mtume salama na umweleze wewe una nia ya kutaka kumuoa Bi Fatima, hebu mwendee. Wanamshawishi, nenda kaonane naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uweze kumtajia jambo lako hilo. Anasema haya maelezo yamenukuliwa kitabu cha Amali Tusi ukurasa huo 39 na Biharul Anwari 43 peji nambari 93, yani ukurasa wa 93 juzuu hiyo ya 30 na 43, sorry, sio moja, sio ni 43 na ukurasa wa 93. Na maneno mengine ambayo amesema Sayyidina Ali vile vile, waqala aidan radhiyallahu ta'ala anhu, pia amesema tena Ali radhiyallahu ta'ala anhu, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alisema kunambia mimi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, intaliq alana, ondoka sasa hivi, fabi dir'aka, kauze hiyo nguo yako ya vita, wa atini bithamanihi, lete thamani yake, uhai hata uhayia laka, ili na mimi nifanye maandalizi kwa ajili yako wewe, walibnati, na kwa maandalizi kwa binti yangu Fatima, ma yuslihukuma, maandalizi ambayo yatakaye kufaini nyinyi. Qala Aliyu, Aliyu akasema, fantalaqtu, nikaondoka, wabi'tuhu bi 400 dirhamin sudi hijri min Uthman ibn Affan, niliondoka nikaenda kuuza nguo hiyo kwa reali dirhamu 400 sudi hijri, ambazo nilizipata kupitia kwa Uthman ibn Affan. Anasema falamma qabadtu darahima minhu wa qabada dir'a minni, alipochukua fedha kwa darahima minhu, fedha kwake yeye, wa qabada ad-dir'a minni, naye akachukua ile nguo kwangu mimi. Qala alastu aula bidir'i minka wa anta aula bidirhami minni, je, wewe si mtu stahiki kwa dir'i kutoka kwako wewe? Si stahiki mimi? Alastu aula, si kwa mimi ni bora bidir'i minka, kuchukua hiyo nguo yako wewe, wa anta aula bidirhami minna, wewe ni stahiki, unastahili kuchukua hizi pesa kwa mimi. Faqultu, nikasema bala, naam, kwani siwe hivyo?
Qala fa inna dir'a hadiyatun minni ilaika, basi hii nguo ni zawadi yangu kwako, fedha hizi chukua, na hii nguo ni zawadi yangu kwako. Fa akhadhtu dir'a wa darahima, nikachukua ile nguo na fedha zote nikachukua. Aqbaltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haraka sana nikamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tunaona mifano hiyo. Saidina Uthman ibn Affan hana chuki hata ndogo kwa Saidina Ali, ameenda kuuziwa nguo, kaichukua, ambia unastahiki kuchukua nguo hii, nastahiki, kwani usistahiki? Na mimi nastahiki kwa pesa, unastahiki. Basi mimi nakwambia hii nguo chukua mwenyewe, ni zawadi kwangu kwako, na fedha hizi hapa uchukua. Saidina Ali anaondoka na fedha, anaondoka na nguo yake pasina kuiacha kwa Saidina Uthman, kageiwa kama ni zawadi, chukua. Na yeye akaondoka, anasema fatarahtu dir'a wa darahima baina yadayhi, basi mimi ile dirham na ile nguo nikaitupa au nikampa mwenyewe mbele yake Mtume salama. Wa akhbartuhu, nikamweleza bima kana min amri Uthman, namna ambavyo Uthmani kayafanya, nikamweleza vile vile. Fadaa lahu bikhairin, akamwambia sana khairi Uthman ibn Affan. Wa qabada Rasulullah salama qabdatan min ad-darahim, akachukua mara moja zile fedha Mtume salama. Wadaa bi Abi Bakarin, akamwita Abu Bakari aje. Fadafaa ilaihi, akazipeleka kwake. Waqala, akasema ya Aba Bakari, ewe Bakari, ishtari bihadhi darahim, nunua kwa fedha hizi dirham, libnati, kwa mwanangu, mayasluhu laha fi baitia, kile ambacho kitamfaa yeye nyumbani kwake. Nenda kanunue ambacho kitamfaa yeye akiwa nyumbani kwake. Qala Anas radhiallahu ta'ala anhu, qala li nabii sallallahu alayhi wasallam. Anas anasema alikuwa chini ya ulezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas anasema Mtume aliniambia mimi kwamba intaliq fad'u li Aba Bakar wa Umar wa Uthman, nenda kanitie mimi Abu Bakari, Umar na Uthman, wa Ali na kanitie Ali, wa Talha na kanitie Talha, wa Zubair na kanitie Zubairi, wa biadadi min al-ansari, na idadi kubwa ya maansari, nitie waje hapo, yani wenyeji wa pale Madina. Qala fantalaqtu, nikaondoka, fada'utum lahu, nikawaita kwa ajili yake yeye, yani Mtume salama. Falamma akhadhu majalisahum, waliposasa kaa kwenye sehemu zao ambazo wameitwa wakakaa, kaeni hapo kakaa. Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Maneno yote tunayozungumza yamenukuliwa. Maneno ya mwanzo hayo ambayo aliambiwa Bakari, chukua hizi fedha kanunue, ushahidi mkubwa, nukuu kubwa ambayo imenukuliwa ni Kashful Ghumma, ni Kashful Ghumma juzu ya kwanza kurasa 369, Biharul Anwari ni juzuu ya 34 ukurasa 130, juzuu ya 43 sorry, ukurasa 130. Haya maneno yamenukuliwa, yamezungumzwa na vitabu takriban vyote hivyo ni vitabu vya wao wenyewe, yani Mashia. Nukuu ya sasa ambayo Anas anazungumza Kashful Ghumma, kadhalika juzu ya kwanza ukurasa 358, Biharul Anwari 43 juzuu kurasa 119. Nikaondoka nikawaita, anasema walipokaa sasa, falamma akhadhu majalisahum, walipokaa sasa kwenye maeneo yao, walipochukua vikao vyao, maana walipokaa, qala, akasema Mtume salama, inni ushihidukum, mimi na kushuhudisheni, anni, kwamba mimi qad zawajtu Fatima min Ali ala 400 mithqal min fidda, na kushuhudisheni kwamba mimi nimemuoza binti yangu Fatima kwa Ali bin Abi Talib kwa gramu za fedha 400, 400 mithqal min fidda. Nimemuoza kwa gramu 400 za fedha. Ali yuzawiju ibnatahu Umma Kulthum binta Fatima, Ali anamuozesha binti yake Ummu Kulthum ambaye ni mwana wa Fatima. Anamuoza nani? Min Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu.
Anamuoza Umar ibn Khattab, anamuoza kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala jamia, radhiyallahu ta'ala anhum jamia, Allah waradhi wote, Umari, Uthmani, Ali na wengine wote. Umm Kulthum anaozeshwa Umar kutoka Saidina Ali. Tazameni huko hivyo, tunasema wanachuki hawa. Ali maneno hayo nambari 4 anasema akhrajahu al-Bayhaqi fi Sunan al-Kubra. Pia Munsif Abdurrazzaq, Musannif Abdurrazzaq ukurasa huo, Undur al-Kufi juzu ya 5 ukurasa 336 na juzu ya 6 ukurasa 121. Maneno hayo utayakuta. Ali ibn Abi Talib kadhalika yusammi auladahu bi asma'i ikhwani, anawaita watoto wake majina ya ndugu zake, wa ahibati na vipenzi vyake, fillahi, kwa ajili ya Allah Taala mtukufu. Kamwita Abubakarin Siddiq wa Umar ibn Khattab wa Uthman ibn Affan wa yuthni alaihim jamia. Yani watoto wake amewapa majina ya hawa na pia anawasifu wote. Qala Ali radhiyallahu ta'ala anhu, Ali anasema raaitu ashaba rasulillahi sallama, nimeona masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fama ara ahadan minkum yushbihuhum, si mimi sioni yote katika nyinyi ambaye anafanana nao hawa. Laqad kanu yusbihuna shu'than ghubara, walikuwa hawa masahaba wanaamka asubuhi hali ya kuwa wana nywele tim tim na mavumbi vumbi. Unajua wakati wa wenzetu zamani ilikuwa si kama leo mazulia kama ya mazuri, unasali humu vene maneno ya kuswali sometime ni majani ya matende tu anawekwa tu, kwa hiyo vumbi linakuwa jingi limo ndani ya msikiti. Kwa hiyo wameamka asubuhi nywele zao tim tim, lakini wamejaa mavumbi. Wakad tabu wakad batu sujadan, wamelala aliyakuwa wakisujudu, wa qiyama na wakisimama, yani huku na rukuu wakisujudu. Yurawihuna baina jibahihim wa junub, baina jibahahum wa junubuhum, yurawihuna baina jibahahum wa junubuhum wa junubahum, wakipumzisha miili yao baina ya nini? Baina ya mbavu zao na baina ya migongo yao. Subhanallah, huku kalalia ubavu, kisha baadaye anageuza analia mgongo wake, yani hivyo hivyo, wakiwa na mazingira ya kukesha kwa ajili ya kumwabudu Allah. Anapumzika mara kwa ubavu, mara kwa mgongo, lakini ndio hivyo. Waqifuna ala mithli aljamri min dhikri maadihim, wanasimama mfano wa kaa la moto kwa dhikri, kukumbuka kule kurejea kwao kwa Allah tabaraka wa taala. Yani anasimama mfano wa jamri, kaa la moto, kwa sababu ya kukumbuka kurejea kwao. Hatulii kwikwi, hofu, vipi tutarejea mwisho mwema utakuwa vipi? Anasaidia anasema nimewaona mimi maswahaba, sijaona nyinyi mfano wake kwa hawa watu. Kaanna baina ayunihim rukabu almi'za, kana kwamba kwenye macho yao, baina ya macho yao kana kwamba rukabu mi'za. Ish. Angalieni magoti ya wale mbuzi yanapokuwa, magoti ya mbuzi, kwa sababu mbuzi mara nyingi akitakula lazima na pekwenda. Kwa hiyo kumeota suguru sana kwenye miguu yake huo. Sasa angalieni wao kwenye macho yao suguru tupu zimeota, kisa kwa sababu ya sijida zao. Min tuli sujudihim, kwa sababu ya kusujudu sana mpaka wameota alama zao, kama vile unavyoona magoti yaliokuwa ya mbuzi namna alivyokuwa ameota suguru na manyoya yametoka, basi na wao ngozi zao zimeiva, zimekuwa kavu kwa sababu ya kusujudu kwa muda mrefu. Idha dhakaru llaha, wanapomtaja Allah tabaraka wa taala, hamalat ayunum, macho yao yanatoa machozi. Wamadu kama yamilu shajaru yawma rihi alasif, utawaona sasa wao wanapepesuka na kuyumbayumba kama ambavyo Unavyoyumba mti ule wakati wa upepo mkali unaovuma, yauma rihil asif, wakati wa upepo mkali unapovuma, na wao unaona wakiwa na mazingira hayo. Huyu Sayyidina Ali anazungumza hayo. Maneno haya yamenukuliwa kitabu cha Nahjul Balagha nambari 97. Aya, maneno haya anayezungumza Ali akiwasifu maswahaba. Wewe leo unasema wale sio, na yeye ndio anaozungumza. Wale Ali bin Abi Talib, wale Ali min alwaladi. Ali alikuwa na watoto Abubakari wa Umar wa Uthmani, kawaita majina hayo. Mmoja kamaita Abubakari, mwingine kamaita Ali, mwingine kamuita Umar, kamaita Uthmani. Amma Abubakari wa Uthmani faqad qutilu ma'al Husaini fi Taffi. Huyu Abubakari, Uthman wote wameuliwa pamoja na Sayyidina Husaini katika Taf, kwenye maaraka Taf, amekufa eneo hilo. Wa Umar ibn al-Muammirina amekufa katika eneo hilo. Hawote majina hawa yalikuwa ni majina ya watoto wake Sayyidina Ali, kawaita majina ya maswahibu zake, ndugu zake, vipenzi wake. Leo wewe unasema hawa wana chuki, hawakai pamoja, umelipata wapi? Ndugu zangu, Shekhe wetu Allah muhifadhi, amchunge, katuandalia kitabu hichi Sheikh Uthman Muhammad Al-Khamis hafidhahullah wa raa, kipindi baina ya mtume kufa na kufa Hussein, katikati hapa ambapo historia imechafuliwa sana na watu wametengeneza firaki na umma kupotea katika maeneo hayo. Tutajua vipi kukamata kitabu hichi na kusoma? Basi tutajijua kwamba sisi tunatakiwa tuweje, wapi vimechafuliwa, vipi tufanye. Leo tufike hapo insha Allah taala katika sehemu ya pili. Tangu tumeanza kitabu chetu, tuendelee tena sehemu inayofuata katika darasa ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.